Yo Vakasigau na mrogu wa moko mana. Ni mdavana wa mzenyu aha. Simchungwi Ali. Ya, na linu niko na wa kesho aha. Linu nakundi digusie malago matini. Ya. Ni bado ni kuhusu ma Gen Z gedu, kuhusu youth. Tuna deal na youth. Yeah, yani ni youth for youth.
Kasigau ni mweni wa kesho aha. Nambra kuwa. Ni mdamla cha tangu didanye lakini nabuya nabuya. Yeah, last time tuliongea sana kuhusu mwanaume kuongea ama youth kuongea, asinyamaze, anafaa kueleza shida zake. Yeah, na sasa hivi bado tunazidi kusisitiza. Bado tunazidi kuangalia youth wetu. Yeah.
Either wewe ni wa Bungule, wewe ni wa Makwasinyi, eh? Wewe ni wa Zungulukani, wewe ni wa Kitege, wewe ni wa Rukanga, wewe ni wa Jora, wewe ni wa Buguta, wewe ni wa, yani, omwe ngera wa Mkasigau. Mkasigau, nakuomba utege sikio. Gen Z wa Kasigau na Taita, sikiza niwaambie ukweli mtupu. Ya kwanza, acha kulaumu mlima. Anza kupanda. Ya, mkono hauendi juu ukiwa umekaa. Ya pili, simu yako ni shamba au kaburi. Ya, chagua leo. Hiyo simu, ya, inaweza kuwa shamba ama kaburi. Ya. Heshima kwa wazee. Ya. Hiyo ni mafunzo bila school fees. Ya, wazee ni Google ya 1980s. Ya, mafunzo bila school fees. Ya, unafaa uheshimu. Usifuate crowd. Hiyo namba 4. Fuata ndoto. Toka kwa gang ya kulalamika. Kuwa kwa gang ambayo ni ya focus bana. Gang ambayo yani ni gang yenye ni ya mabros. Sio gang ya kulalamika. Yeah. Namba 5, anza kidogo lakini anza leo. Kesho ni kaburi la wengi. Unajua hivyo? Yeah. Anza leo. Anza. Namba 6, jifunze skills. Yeah, si story tu. Yeah, certificate bila skill ni karatasi ya chips. Unajua? Namba 7. Yeah, Mungu na jasho. Yeah, inakuwa ni formula ya mafanikio. Yeah, panda mbegu, yeah, atawanyeshea mvua tu, unaelewa?
Yeah, na Simchungwi nikisisitizia, yeah, nataka hizo points zako zenye umetoa, nataka niziguse kwa undani kidogo. Kama hiyo point ya kwanza, waache kulaumu mlima, waanze kupanda. Unajua mlima Taita haukuzuia mtu. Wewe ndio hujajituma. Yeah. Na chenye naweza badilisha ndio uache kulaumu. Yeah. Kila asubuhi fanya kitu moja. Yeah. Kwa ndoto yako. Kabla hujashika simu. Tengeneza hata kama ni CV moja, hata kama ni video moja, ama hata kama ni kwenda tu shamba. Yaani make sure umefanya kitu moja per day, you know. Yeah. Na uache kusema serikali ni mbaya. Anza na mimi nafanya nini leo? Yeah, mkono hauendi juu ukiwa umekaa. Lazima usimame, mtu wangu. Ya pili, hiyo unasema simu yako ni shamba au kaburi. Yeah. Naelewa. Masaa 5 kwa TikTok. Kaburi la ndoto zako. Yeah. Lakini masaa 5 ya kujifunza ujanja, skills ni nini? Yeah. Hiyo ni shamba la pesa. Unajua hivyo? Chenye naweza badilisha sasa hii. Futa app moja isiyokusaidia. Yeah. Na kama huna YouTube kwa simu yako, unaweza download, unaweza install YouTube na usearch, yeah, jinsi ya kujifunza skill mpya wiki hii, eh? Search kitu kama hiyo, yani jizoeshe, yani kukuwa industrious, yani. Data yako ni mtaji. Ya, ukitumia kuangalia watu wengine wakitumia maisha, wewe utabaki kuwatch tu, unajua? Na hiyo heshima kwa wazee, ya mafunzo bila school fees. Mzee hajui mambo na CapCut, lakini anajua njaa haicheki na mtu. Wisdom yake ni bure. Kaa kimya dakika kama 5 hivi ukisikiliza wazee. Uliza, Mzee, nyakati zenu mlikuwa mnatoboa aje? Unaweza kuwa na degree lakini bila heshima kwa mzee baraka hazikupati, unajua? Wazee ni Google ya 1980s, mtu wangu. Tafakari ya babu. Hiyo nne, usifuate crowd. Fuata ndoto. Ukweli ni wengi wenu mnapiga kura za pombe, bangi na mastori za uongo. Mwishowe wote mnaomboleza. Kama marafiki wanakuvuta chini, wacha tu, tafuta watu tu wenye ndoto kama zako. Hata kama ni WhatsApp group, hata kama ni Facebook, bora kuna ndoto kama zako. Ukiwa na mbwa watano waliokaa, wewe utakuwa wa sita. Yeah. Toka kwa gang ya kulalamika, ingia timu ya kujenga.